Kipindi hiki kilichopo machoni mwako ni mkusanyiko wa maswali mbalimbali ya dini. Maswali hayo ni mwongozo bora kwetu, ni maswali ya kujifunza, ni maswali ya kutujenga, ni maswali ya kuijua njia yetu. Kazi yetu ni moja tu, kukufahamisha yale usiyoyajua. Kutana na Abdillahi mwana wa Maalim Mashi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Ni siku nyingine ya faida katika kipindi chako hiki cha Street Daawah. Kama kawaida, tukiendelea kuzunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Nyuma ya kamera yuko Omari Salum Ng'anga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi, na leo Street Daawah katika maeneo haya itauliza swali kuhusiana na mke gani wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye hakukaa uke wenza. Maisha yote aliyoishi na mtume alikuwa peke yake. Huyo alikuwa ni nani? Wewe unafahamu? Je, watu hapa wao wanafahamu vipi kuhusiana na hilo? Naomba unifuate.
Waalaikum salam.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Mwanaidi Muhammad.
Mwanaidi Muhammad. Mama mazuri.
Alhamdulillah.
Naona unakula hapo.
Eh.
Mimi nakuuliza swali bwana Bi Mwanaidi, ukipata nakupa zawadi, sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamjua?
Eh.
Wake zake?
Nawajua.
Mtajie mke mmoja wa mtume ambaye hakukaa uke wenza. Yeye alikuwa peke yake maisha yake yote mpaka kafariki.
Hakukaa uke wenza?
Mtume alikuwa na wake wengi kidogo. Ila kuna mmoja alikuwa yuko peke yake huyo.
Sasa anakuwaje peke yake wakati alikuwa na wake wengi?
Kuna mmoja huyo mtume hakumuolea wenzake huyo. Mpaka alipokufa ndo mtume sasa akaanza kuoa wengi wengi.
Bi Aisha.
Unaniuliza unaniambia?
Nakwambia.
Au umekosa. Huyo ni Bi Khadija. Bi Khadija ndo mtume wakati anamuoa alikuwa yuko peke yake, na mtume hakuoa mpaka baada ya yule kufariki ndo mtume akaanza kuoa wake wengine, akaja kuoa Sauda, akaja kuoa Aisha na wengine na wengine. Sawa eh?
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Brother, asalamu alaykum bwana.
Waalaikum salaam.
Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV. Na kuuliza swali rahisi la dini, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa? Wewe unaitwa nani bro?
Naitwa Mudi.
Muhammad nani?
Muhammad Saidi.
Wewe mwenyeji wa wapi?
Naitwa nakaa Mlindi.
Wapi?
Lindi.
Lindi. Ah, kwa umekuja kutembea tu ama?
Eh.
Okay, tuambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamjua? Unajua alikuwa alioa wake wengi kidogo. Ila kuna mke mmoja huyo hakuwahi kumuolea uke wenza. Wakati mtume yuko na mke huyo, alikuwa peke yake. Kifupi niambie mke gani wa mtume ambaye hakukaa uke wenza? Alikuwa peke yake.
Simjui. Simjui.
Umjui?
Eh.
Kweli? Mimi nakupa elimu bwana. Huyo alikuwa ni Bi Khadija bwana. Ushawahi kumsikia?
Eh, wewe nimesikia.
Ndio huyo sasa. Chukua elimu hiyo. Haya. Shehe wangu. Asalamu alaykum.
Salaam.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani Habib?
Ibrahim.
Ibrahim nani?
Ibrahim Mohamed.
Ibrahim Mohamed. Mama mazuri?
Safi kabisa.
Mimi bwana nakuuliza swali bwana Ibrahim, ukipata nakupa zawadi, sawa? Naomba nitajie mke mmoja wa mtume ambaye hakuwahi kukaa uke wenza. Yaani huyo alikuwa peke yake wakati mtume yuko naye.
Mimi nimeshinda.
Kweli? Ngoja mshikaji akusaidie nyuma hapo. Niambie ndugu yangu.
Ah, kweli.
Uko poa?
Eh.
Unaitwa nani?
Naitwa Atibu Abdalla.
Atibu Abdalla, swali langu umelisikia?
Swali nimelisikia.
Swali linasemaje?
Kwamba mke wa mtume ambaye hakuwahi kukaa uke wenza. Hiyo ngumu imenishinda.
Da. Kaka mkubwa mmoja atusaidie. Asalamu alaykum habibi.
Wa alaykum salam.
Mambo mazuri?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani bwana?
Amir Juma.
Amiri Juma, swali langu umelisikia?
Nasema?
Hujalisikia?
Sijalisikia.
Nitajie mke wa mtume ambaye hakukaa uke wenza. Yaani wakati anaishi na mtume alikuwa peke yake. Mtume hakuwahi kuwa na Takbir.
Bi Khadija, Bi Khadija. Allahu Akbar.
Umesikia huko eh? Bi nani? Bi Khadija, mashallah. Shukran sana bwana Amir. Umeupiga mwingi sana. Zawadi yako hii hapa.
Shukrani, shukrani sana.
Haya, asante sana. Neno lako Waislamu unaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Tusome tu dini. Kwa sababu kusoma dini ndo kujua Uislamu zaidi. Naam, naam.
Asante sana.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Asalamu alaykum.
Alaykum salaam.
Ila habari ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Tunashukuru.
Unaitwa nani habibi?
Naitwa Rajab.
Rajab nani? Sura sio ngeni, uongo?
Rajab sio ngeni. Si mshakujaga hapa mara kibao.
Ah, kumbe. Sawa, bila kuuliza swali bwana Rajab, ukipata nakupa zawadi, sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamjua?
Naam, namjua.
Alikuwa na wake wangapi yule?
Yule alikuwa na takriban kama 11 hivi.
11. Safi kabisa. Ila kuna mke mmoja huyo hakuwahi kukaa ukewenza na wenzake. Alikuwa peke yake. Naomba niambie huyo mke alikuwa ni nani?
Ambaye haja
Hajakaa ukewenza. Ukewenza unaojua?
ukewenza, yani na mke mmoja.
Wewe una wake wangapi? Ah, una mke mmoja. Sasa mtume katika hao wake kuna mke mmoja kati amemuoa, alikuwa peke yake. Hakuwahi kumuolea wanawake wengine mpaka alipofariki. Huyo mke alikuwa ni nani?
Huyo mke alikuwa sio Bi Hadija kweli.
Mimi sijui, mimi nakuuliza wewe sasa ili unipe majibu, ni nani?
Huyo bwana huyo Bi Hadija.
Safi kabisa, mashallah. Sasa hapo ndo umejibu sasa. Ila mwanzo uko unaniuliza. Hongera bwana Rajab, chukua zawadi yako hiyo.
Shukrani inshallah.
Haya, asante sana.
Inshallah.
Okay.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Nani?
Salmin Saidi
Salmin Said, hongera sana bwana. Wewe mtu wapi?
wa Morogoro.
Mluguru wewe.
Hapana, sio Morogoro.
Sasa kushangaa Mluguru mbona mrefu?
Hamna, kawaida. Kawaida.
Wewe Mpogoro?
Hamna, sio Mpogoro.
Wewe nani sasa?
Mimi ni Muyao.
Sasa Luguru Morogoro kuna wayao?
Wapo. Wapo.
Haya, mimi nakuuliza swali mdogo wangu, ukipata nakupa zawadi, sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamjua?
Yes, namjua.
Mtajie mke wa mtume ambaye hakuwahi kukaa ukewenza. Yaani mtume katika mua huyo mke alikuwa peke yake.
Peke yake. Bi Hadija.
Nani?
Hadija.
Mashaallah, hongera sana bwana. Zawadi yako hiyo.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Mtazamaji, sasa ni batu ya wako hao. Tuko na ndugu zetu hapa. Tuambie unaitwa nani na unaitwa nani? Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Muhammad. Ibrahim Muhammad.
Brother hapa.
Hatibu Abdalla.
Hatibu Abdallah. Nani ataanza kumuuliza mwenzake? Haya, Hatibu, tuanzie swali letu.
Mimi nataka nimuulize anitajie nabii ambaye alikuja kupata mtoto na miaka 80 na umri wa miaka 80.
Haya.
Nabii
Aliyekuja kupata mtoto akiwa na miaka 80.
Nabii Ibrahim.
Amepata amekosa?
Amepata.
Amepata eh? Sawa. Mpe swali na wewe. Afu kama unamweza hivi.
Mtume Muhammad amekufa mwaka gani?
Haya, swali lake.
Mimi siufahamu wa mwaka.
Msaidie majibu.
93.
Na tatu mwaka gani?
93.
1800, 1700, 1900.
Mwaka 93.
Wa Hijiria. Mwaka 93 wa Hijiria. Mtume hakufika mwaka huo yani. Mtume, yani mtu katika miaka ambayo aliishi kwa mwaka wa Hijiria, mtume hakufika mwaka wa 93.
Hakufika.
Wewe umetoa wapi hiyo?
Hiyo kichwani mwangu.
Swali limekufa. Max na point nakuja kwa huyu bwana. Twenzetu tumpe swali la pili.
Swala pili kuna swala nataka nisomee. Sura.
Anataka kusomea sura. Sura gani?
Asomee Watini wa Zaituni.
Jamaa swali lake la pili akwambia umsomee Watini wa Zaituni.
Mi kusema kweli sikuenda madrasa.
Kuonea na hilo swali.
Kanionea na hilo swala.
Basi mpe naye swali jingine hapo.
Mi namkaribisha shehe wangu le pale nisaidie.
Basi kama hujasaidiwa tumalize mtanange. Wewe unahisi nani kashinda hapa? Ukiwa mkweli kabisa mpaka sasa hivi.
Kwa sababu mimi nimemjibu swali lake, kwa hiyo sijajua. Kaniuliza Ibrahim.
Swali la pili umeshindwa.
Swali la pili.
Alafu wewe muulize swali ambalo jibu hauna. Zawadi hapa bwana Atibwe, mashallah zawadi yako. Ila tunakushukuru kwa kushiriki pia. Asante sana. Haya.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Mtazamaji wa Kishki TV, muendelezo wa batu ya wako wao. Hapa tuko na ndugu yangu na ndugu yangu pia. Huyu ndugu yangu kila mtu alikuwa anamkataa yani. Anasema kwamba si shehe sana, anajua sana, lakini ndugu yetu akasema hapana, yeye anaenda naye. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Abubakar.
Abubakar nani?
Abubakar Adamu.
Na wewe?
Shabani Suleiman.
Kwa nini watu wanakukataa sana wewe?
Mimi sijui.
Au imamu ni una msikiti wako?
Amna, amna.
Okay, nani ataanza kumuuliza mwenzake swali? Ah, jamaa anajiamini sana. Anza huyo. Haya, tuanze.
She, kuna nguzo ngapi za Uislamu?
Nguzo za Uislamu zipo tano.
Kapata kakosa?
Kapatia.
Mpe naye swali.
Antajie atahiyatu ya kwanza ya swala.
Yeah?
Ya swala. Unaposwali katika
Aisome yani. Ah.
Swali nimesahau kidogo hiyo.
Sawa kidogo. Ila una swali.
Hii na swali.
Hebu mkumbushe kaisahau kidogo.
Tahiyatu ya kwanza. Atahiyatu almubarakatu as-salawatu lillahi tayyibatu assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin.
Safi. Moja bila hapo. Rudisha bwana, mpe swali jingine huko.
Swali lingine. Pia nifikirie kwanza hapo. Shehe, nataka nitajie sharti za swala tatu.
Azitaje sharti za swala tatu.
Ya kwanza, sharti ya swala. Ya kwanza uwe na udhu. Lakini pili, sharti ya swala, ukiwa katika ndani ya swala lazima uwe utaje takbira ya kuhilimia. Lakini sharti ya tatu nimesahau kidogo.
Kwanza hizo mbili amepata amekosa?
Amepatia mbili.
Hata hiyo aloitaja pia.
Bado ya tatu
Wewe umetaja ipi na ipi?
Nimesema takbira ya kuhilimia.
Takbira ya kuhirimia ipo kwenye sharti za swala. Unakubaliana naye hivyo? Kweli? Hebu taja wewe sharti za swala tatu.
Ya kwanza kusimama kuelekea kibla. Ya pili kusimamisha swala. Ya kwanza kusimamisha swala. Mwenyewe hapa.
Ha, muulizaji hata swali ambalo ameuliza yeye ameshindwa kulijua, lakini kwa faida, sharti za swala ni yale mambo ambayo yanafanyika nje ya swala. Umeona? Mnashindwa, wale wengi wanachanganya kati ya nguzo za swala na sharti. Nguzo ziko ndani ya ibada yenyewe ya swala, lakini sharti ziko nje. Hiyo aloisema haimo katika sharti za swala, isipokuwa ni nguzo ya swala. Ila hii kuelekea kibla, kuchunga wakati, twahara, kwa maana hizo ndio sharti. Sawa eh? Mchezo sifa, game imeisha hapo. Si ndio? Nani kashinda? Mama ameshinda. Eh? Ah, bado si anaongoza tayari. Wewe swali la pili muuliza. Asante, asipouliza tayari anaongoza. Ah, swali la pili muulize.
Swali la pili. Nitajie sura ambayo imemtaka mwanadamu, imemwelekeza mwanadamu kuhusiana na masala ya utafutaji. Yaani kwamba sura yenyewe inasema Au nimtajie tu sura.
Ataje sura au aya?
Sura ambayo
Sasa unampa jibu? Au bado unadadavua swali?
Swali.
Chef, twende.
Tafsiri ya sura yeye ataisoma. Lakini tafsiri ya sura inasema kuwa imekushugulisheni dunia mpaka mnaingia makaburini. Aya ya kwanza ndio inasema hivyo kama sikosei. Imekushugulisheni dunia mpaka mnaingia makaburini. Alafu atasema
Ila mwanangu mwenzako sio imamu wala sio mwalimu wa madrasa eh? Mbona mpiga maswali magumu sana?
Basi.
Kapania sana. Mara mpaka mimi refari mwenyewe za kuumiza kichwa hapo. Mpe swali la kawaida sana eh?
La kawaida. Anitajie nguzo za imani.
Azitaje idadi yake, zipo ngapi ama azitaje?
Azitaje hata tatu.
Sawa. Sasa mtajie nguzo za imani hata tatu.
Nguzo za imani. Ya kwanza nguzo za imani, nguzo za imani, sio za swala, sio za ya kwanza kusimamisha swala, ya pili kufunga mwezi wa Ramadhani, ya tatu kuhiji Maka kwa mwenye uwezo.
Bwana amepata?
Hapana. Hapana.
Amekosa. Sawa, nitajie tatu.
Ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake.
Sawa, nataka utaje tatu tu. Finali imeisha hapa, tunawashukuru sana. Ndugu nani? Shabani, shukran sana. Mr.
Abubakar.
Ndio maana watu wakawa wanakuogopa wewe. Zawadi yako hii hapa. Hii hapa bwana. Ha, shukran sana bwana.
Shukran.
Haya, asante.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Na kufikia hapa Street Daawah haina tena la ziada. Asante kwa wote ambao walikuwa nasi, na leo nilikuwa katika maeneo haya kuzungumza na Waislamu mbalimbali ambao niliweza kukutana nao na kuwa challenge pia. Imani yangu ni kwamba umejifunza mengi, lakini pia umeburudika kwa kile ambacho ulikuwa ukikitazama hapa. Nyuma ya kamera alikuwa ni Omari Salum Ng'anga. Hii ni Street Daawah, siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Mimi ni Abdullahi Mwana Mali Mashi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kipindi hiki kilichopo machoni mwako ni mkusanyiko wa maswali mbalimbali ya dini. Maswali hayo ni mwongozo bora kwetu, ni maswali ya kujifunza, ni maswali ya kutujenga, ni maswali ya kuijua njia yetu. Kazi yetu ni moja tu, kukufahamisha yale usiyoyajua. Kutana na Abdillahi mwana wa Maalim Mashi.